Haijafahamika kilichozua mzozo kati ya Fatuma na mumewe, ila matokeo yake ni dhahiri: kisu kilichokuwa mashavuni mwake. Inadaiwa kuwa bwanake Fatuma alimdunga mara kadhaa kwa kisu miguuni, mikononi na tumboni. Shambulio hilo lilikoma tu wakati kisu kilikuwa mashavuni upande wa kulia. Kuona hivyo mumewe alitoweka. Kwa sasa Fatuma amelazwa katika hospitali ya wilaya ya Wajir. Madaktari wa hospitali hiyo wameshindwa kukitoa kisu hicho. Ndiposa Fatuma anatarajiwa kusafirishwa hadi Nairobi ili kufanyiwa upasuaji kukitoa kisu hicho. Shambulizi hili limewakera wakazi wa mji wa Wajir ambao wametaka mshukiwa huyo akamatwe na kufikishwa mahakamani.
Na shida ya kina mama ndio namna hiyo. Moja anaweka nyumba, wanashoma yeye na watoto yake, wanaume hana maisha na abana taka maisha ya mama na watoto yake.
Sasa tunaomba serikali na wale wengine kama wa kadi ya Wajir, wale wengine wanakula miraa na ile chafu ingine ndio wanafanya vitiko kama hiyo. Sasa tunaombwa ile mtu afanye hatua mzuri.
Ile maneno imeharibu hii miji na hasa watu wetu wa Somali ni mambo ya maslaha. Mhalifu na polisi na judiciary wakiwachiwa hii kazi, mambo ya kupiga wamama kisu kama hii ingekuwa imeisha kitambo sana. Ile kitu imeharibu sisi ni kitu inaitwa maslaha.
Bwana huyo anasakwa na maafisa wa polisi, huku Fatuma akisubiri kupata matibabu anayostahiki. Hana budi ile kustahimili uchungu wa kisu shavuni. Alex Kiarie, QTV.